Suala la mfumuko wa bei wa bidhaa zetu huko mliko, tumepata malalamiko haya kutoka kwa wananchi kwamba bidhaa zetu nyingi zimepanda bei. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya, nyie ni wenye viti wa kamati za bei za bidhaa mbalimbali zilizo kwenye mikoa yenu, huku mkiwa wenye viti wa kamati za kodi kwenye maeneo yenu, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Upandaji wa bei sasa umekuwa holela. Bidhaa mbalimbali hata za pale ndani sokoni. Ni jukumu letu kufanya ufuatiliaji wa hali ya bei ya mazao yetu kwenye masoko yetu. Ziko bidhaa kutoka viwandani, ziko bidhaa zinazozalishwa ndani ya mikoa yetu ambazo wakati wote zinazalishwa na zinapatikana kwenye maeneo yetu. Hatuoni sababu ya bidhaa nyingine kupandishwa bei kwa sababu zinapatikana kwenye maeneo yetu. Sasa ni jukumu lenu kwenda pita kwenye maduka muone ni bidhaa gani, kwa sababu mmeshapata tangazo lililotolewa na waziri wa biashara pamoja na waziri wa fedha kwamba ameshazungumza na wadau, kuna baadhi ya bidhaa nondo zinazozalishwa nchini, saruji inazalishwa nchini, hakuna sababu ya kupandisha bei kwa sababu bidhaa zote zinazalishwa ndani na wamepata unafuu wa kodi. Na kwa mujibu wa masharti yetu ya uwekezaji, bidhaa hizi tuliwashahidi kwamba tutawalinda wazalishaji wa ndani kwa kudhibiti biashara za kutoka nje, lakini za ndani kodi na vitu vingine vilipunguzwa. Vyakula ambavyo vipo kwenye maeneo yetu, mkoa wa Shinyanga unazalisha mchele mwingi, Tabora mchele mwingi na maeneo mengine, Mbeya, kuna sababu gani ya kupandisha mchele alafu kasingizia kupanda kwa mchele? Sasa haya yote haya, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mnaweza kuyajua kwa ukaribu zaidi na mna uwezo wa kudhibiti kwa ukaribu zaidi. Tumieni kamati zenu za biashara, za bei, za biashara zile ambazo wewe kama mwenyekiti, lakini kuna afisa biashara, mchumi na wale wengine wote, wakiwemo maafisa kilimo, maafisa ushirika ambao kila siku wanacheza na haya mazao, wanajua zao hili linatoka wapi kuja hapo mkoani. Hebu angalieni kama kuna kupanda kwa bei, ni kwa kiasi gani, ni halisia. Majibu haya nyie ndio mnayajua. Tunajua duniani kuna matatizo, lakini matatizo haya je, yako pia mpaka kule Ruangwa? Kama mahindi, mihogo inapatikana hapo kwa ajili ya futari, kwa nini ipandishwe bei bila sababu yoyote ile? Nenda mpite kwenye masoko yenu na kwenye maduka, pateni taarifa za kila siku za bei za maeneo yenu, muone kitu gani kinapanda leo na kinapandishwa kesho bila sababu yoyote ile. Kama kutakuwa na bidhaa ambayo itapanda bei, mtaambiwa. Tuna Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo inakaa na wazalishaji. Wazalishaji wataeleza kutokana na hili kuna sababu 1, 2, 3, 4. Tutawaambia ili tuliambie taifa, wananchi wapate kujua taarifa mapema. Sasa tukaa kimya kwa ukimya huo, na bidhaa ziko kwenu, masoko mnayo nyie, walaji wako pale, lakini hamchukui hatua, tutakuwa tufanye vizuri. Kwa hiyo nawaagiza sasa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, fanyeni ziara kwenye masoko yenu, mfanye tafiti, tathmini ya hali ya bei kwenye mazao yetu yaliyoko hapo sokoni. Mchicha unapandaje bei? Kwa sababu ya nini? Mchele ambao unazalishwa kwenye maeneo hayo, hata kama unatoka mkoa wa jirani, nyie mnaweza kukadiria gharama za usafirishaji kutoka hapo, na taarifa mnazo za bei za gharama za usafirishaji. Nyie mnaweza kukaa na wadau hao, kaeni chini muone kama kweli kuna upandaji wa gharama hiyo, na kweli nyie mnaridhika kama ni halisi, mzungumze hiyo lugha na mwanze kudhibiti bei hizo. Kwa tunatarajia haya tunaanza kuyaona, kupata taarifa kutoka kwenye mikoa yenu kupitia ziara zenu, vikao vyenu na wadau, lakini maamuzi yenu tuyasikie kupitia vyombo vyetu vya habari ili tuone. Lakini kila mmoja, kila mkoa utuandikie taarifa ya gharama za ununuzi wa mazao mbalimbali Kama ambavyo takwimu inatoa taarifa za mahindi mkoa wa Ruvuma shilingi ngapi, mahindi Iringa shilingi ngapi, wapi shilingi ngapi, wasitoe takwimu hizo mikoa bila mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kujua kama kinachotoka ni nini, ili wewe ujiridhishe kwamba bei hiyo inayopelekwa kule kwa mtakwimu mkuu kabla hajatoa kitaifa au mmeshapitia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nataka tuone zoezi hilo likiendelea, na kama kuna maeneo yamepandishwa bidhaa unnecessary, hakikisha bei inashuka, iende kwenye bei halisi. Tukifanya hilo, tutakuwa tumeokoa wa ndugu zetu, tutakuwa tumejiokoa na sisi wenyewe, kwa sababu sote tunaishi kwenye masoko. Nirudie tena swala la hamasa ni muhimu sana. Mmefanya kazi kubwa kutoa elimu kwa wananchi na makundi yote. Utulivu ambao upo wa bila kundi mtu kupinga sensa unatokana na jitihada ambazo nanyi pia mmezifanya za kutoa elimu. Kwa hiyo tumieni mikutano yenu ya ndani, elekezeni wanasiasa ambao wana forum nzuri, madiwani, waheshimiwa wabunge ambao pia tuko nao hapa bungeni, lakini na nyie wenyewe waheshimiwa wakuu wa wilaya kama viongozi wakuu wa zoezi hili kwenye maeneo yenu, swala la hamasa liongezwe sana na itasaidia sana. Lakini pia tutumie wadau kama ilivyosisitizwa hapa, nao pia wafikiwe kwa mambo yote. Hamasa, wao wana uwezo, wengine wana influence kwenye jamii, watumike vizuri. Viongozi wa masoko, viongozi wa vilabu vya michezo, viongozi wa jamii wa kijamii kwenye maeneo yao, hawa nao pia waweze kutumika, na wale wakuu wa viwanda kwenye maeneo mbalimbali, wale watumishi wa viwandani, kuna maeneo yana ajira zaidi ya watu 40 na kuendelea mpaka 100 na kuendelea. Maeneo yote hayo elimu iweze kuwafikia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa zoezi la sensa ya watu na makazi litatanguliwa na suala la anwani ya makazi, napenda kutaarifu kuwa operesheni anwani ya makazi inaendelea vizuri, ambapo hadi sasa zaidi ya asilimia 85 ya wananchi wamejengewa uelewa kuhusu anwani ya makazi. Vilevile zaidi ya asilimia 95 ya viongozi wakiwemo viongozi wa serikali, viongozi wa dini na viongozi wa jadi wamejengewa uelewa kuhusu anwani za makazi. Aidha, jumla ya anwani 9,490,959 sawa na asilimia 76.86 zimeainishwa na kuingizwa kwenye mfumo wa anwani za makazi ujulikanao kama National Physical Addressing System, yani NAPA. Na jumla ya nyumba au majengo 810,919 yameandikwa. Nguzo mpya 70,369 zimesimikwa. Vibao vya namba za nyumba au majengo 31,237 vimebandikwa.
Kazi iliyopo sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kutumia sasa kamati za sensa za kata, shehia, kijiji, mtaa, wale wajumbe wote, Mheshimiwa Mwenyekiti, na vitongoji watumike kweli kweli pasavyo, waweze kuwaelimisha wale wananchi pale kule kwenye ngazi ya chini, kule kwenye grassroots kabisa, waweze kufahamu umuhimu wa sensa, kwa sababu huku tunakopita sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wengine wanauliza, wanasema hivi sensa hii tangu wakati wa Nyerere bado tunafanya sensa tu. Kwa hiyo hii ni changamoto kidogo kwamba sasa tutumie hizi kamati sasa ziende kule chini zikafanye kazi hiyo.